Siku zilianza kwenda taratibu huku hali ndani ya nyumba ikiwa ya kawaida kwa nje. Lakini ndani ya mioyo ya Aisha na Kelvin kulikuwa na siri nzito sana. Walijitahidi kuishi kawaida mbele ya Rehema, lakini kila mmoja alijua kuwa hisia zao zilikuwa bado hai. Aisha alijaribu sana kujiepusha na Kelvin siku hizo. Mara nyingi alikuwa akibaki muda mrefu kazini au kujifungia chumbani kwake ili kupunguza ukaribu wao. Lakini jambo jingine lilianza kumbadilisha taratibu. Asubuhi moja aliamka akiwa anahisi kizunguzungu kidogo. Alijaribu kunyanyuka kitandani, lakini ghafla tumbo lake likaanza kugeuka. Haraka alikimbilia bathroom na kutapika. Alisimama mbele ya sinki akiwa ameshika kifua chake huku akivuta pumzi nzito. "Ah, mbona hivi?" alisema polepole. Mwanzoni alidhani labda ni uchovu au chakula hakikukaa vizuri tumboni, lakini hali ile iliendelea hata siku iliyofuata. Kazini hakuwa na nguvu kabisa. Harufu za baadhi ya vyakula zilikuwa zikimchefua ghafla mpaka wenzake walishangaa. Neema alimwangalia kwa wasiwasi. "Aisha, uko sawa kweli?" Aisha alijitahidi kutabasamu. "Ndiyo, labda nimechoka." Lakini ndani ya moyo wake alianza kupata hofu ambayo hakuwahi kuwa nayo kabla. Mchana ule akiwa amekaa peke yake ofisini, ghafla alianza kuhesabu siku kimoyomoyo. Uso wake ulibadilika taratibu, macho yake yakapanuka kwa mshtuko. "Hapana," alinong'ona mwenyewe. Alianza kukumbuka muda uliopita tangu waanze kuwa karibu sana na Kelvin. Mikono yake ilianza kutetemeka kidogo. Mbona kama hizi ni dalili? Moyo wake ulianza kwenda mbio sana. Aliinama kwenye kiti chake huku akihisi hofu kubwa ikimjaa mwili mzima. Inawezekana kweli? Haraka alijaribu kujituliza mwenyewe. "Hapana Aisha, labda unawaza sana," alijisemea kimya kimya. Lakini kadiri alivyoendelea kufikiria, ndivyo alivyokuwa anaingiwa na hofu zaidi. Ijini ilipofika, alitoka kazini mapema kuliko kawaida. Safari nzima alikuwa kimya huku akili yake ikiwa imejaa mawazo mabaya. Alipofika karibu na nyumbani, alisimama kwanza kwenye duka la dawa lililokuwa pembeni ya barabara. Aliingia taratibu huku moyo wake ukidunda kwa nguvu. Alipoomba kile alichohitaji, hata sauti yake ilikuwa ya chini kutokana na aibu na wasiwasi. Baada ya kupewa kile kipimo, alikiweka haraka ndani ya begi lake kana kwamba anaogopa mtu akione. Njia yote kuelekea nyumbani alikuwa akitetemeka kwa hofu. Ikiwa ni kweli, itakuwaje? Rehema atasemaje? Na familia yote je? Machozi yalianza kujikusanya machoni mwake taratibu. Alipofika nyumbani, alijikaza kujifanya kawaida. Rehema alikuwa sebuleni akiangalia televisheni huku Jaden akisoma pembeni. "Karibu Aisha," Rehema alisema kwa furaha. Aisha alijilazimisha kutabasamu. "Asante dada." Kelvin alikuwa amekaa upande mwingine wa sebule. Alipomtazama Aisha, aligundua haraka kuwa kuna kitu hakiko sawa. Lakini Aisha alikwepa macho yake haraka na kuelekea chumbani kwake. Usiku huo hakutoka tena chumbani. Alikuwa amekaa kitandani akiwa ameshikilia kile kipimo kwa mikono inayotetemeka. Moyo wake ulikuwa umejaa hofu kubwa kuliko wakati wowote maishani mwake. Alihisi kama dunia yake yote ilisimama ghafla. Kwa sauti ya chini yenye hofu mkubwa sana, alisema mwenyewe, "Mungu wangu, isiwe kweli tafadhali."